Na kusudi ama alikuwa na sababu ya kufanya hilo, na kwa sababu ya hilo alilolifanya ndiyo ikawa imesababisha Mungu akawa amekasirika sana na Ahabu. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi hicho Mungu alikuwa na ajenda na alikuwa na kusudi. Kusudi lilikuwa ni moja tu, kusimamisha, kurejesha na kusimamisha madhabahu ambayo ilikuwa ndio kiti cha ufalme. Kwa sababu kiti hicho cha ufalme tulijifunza tukaona kwamba ni kiti ambacho kilikuwa kinatetewa kimwili, kibinadamu, lakini ni kiti ambacho kilikuwa kimebeba uzao wa umilele, kwa maana yake ukoo wa Daudi kuanzia Yuda. Ndio tunakuja kukutana sasa na taifa la Israeli lilikuanzia, kulikuwa na kabila la Yuda, lakini kabila lilitokana na nini? Kulikuwa na mtu. Kwa hiyo sasa kulikuwa na ule mkondo ambao ndio ulikuwa umetengwa kwa ajili ya kusimamia hili. Na ndio maana uone shetani aliwapiga ngwara kina Yuda, na Yuda ndio wakawa wabaya kuliko wakaharibu, kwa sababu yote hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ni uharibifu ambao ulikuwa unafanyika na adui ili kuweza kuzuia kile ambacho Mungu alikuwa anakifanya kisifanyike. Lakini kulikuwepo na mtu huyu anayeitwa Eliya ambaye ndani yake kulikuwa na roho, na hiyo roho iliyokuwa ndani yake ndiyo ilisimamishwa pale. Nani angemweza? Eliya mwenyewe, wewe kumbuka, alikimbia. Sasa wewe unaelewa nini hapo? Si alikimbia jamani? Alitoka kuua wale manabii na baadaye akatoroka mpaka Mungu akamkamatia huko akiwa anasema niue sasa, sitaki tena kukaa, sitaki tena kuishi. Kwa unaweza ukaelewa hichi ninachosema, ni vile sina muda wa kukielezea kwa undani, lakini utakuja kuelewa, nitakuwa naelezea vitu vingine vidogo vidogo huko mbele. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba kile kiti cha ufalme ama tuseme madhabahu ya Mungu ambaye Mungu ndo alikuwa anaitegemea ilikuwa imeshachukuliwa na shetani, na shetani ndo alikuwa mmiliki. Kwa hiyo huyu alafu niwaambie, hakuna anayejua nani Eliya alitokea wapi. Tunajua tu alipaa. Hakuna mtu anayeelewa Eliya alitokea wapi, ni mtoto wa nani. Nenda kasome Biblia, hakuna mtu anajua. Sasa ule utendaji ambaye alikuwa anaufanya pale ulikuwa umebeba kazi, kwa sababu ulikuwa ni kudhihirisha uweza wa Mungu katika kuthibitisha ufalme wa Mungu mahali pale. Na ukiangalia katika kipindi cha Agano la Kale, hiyo roho ya Eliya ilikuwa na kazi. Kazi hiyo ilikuwa ni kubwa kiasi ambacho ilikuwa ni ya kukusanya, yani Yuda na Israeli walitawanyika. Fikiria, shetani anasimama, ndugu wanatengana. Israeli kama Israeli taifa wakaachana, wakabaki Yuda akabaki na Benjamin peke yake, na hao wengine wote ndio wakabaki peke yao. Kwa hiyo tayari kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekianzisha, amekisimamisha kwa kusudi lake, hakikuwezekana tena kufanyika. Wameenda hivi, alafu ndio hao wamechukuliwa hivi, wameenda hivi, hao wamekuwa wahuni, hao wamekuwa hivi, matokeo yake ndio uhamishoni, na ikawa hivyo na hivyo na hivyo, na historia nyingi mengine mtakuja kujifunza tu kwenye madarasa. Kwa hiyo yale yote ambayo yalikuwa yanatendeka, na ndio roho ikaachiliwa. Sasa kuna mambo yanatendeka leo. Haya yote yanayotendeka, sisi tusiwe wazungumzaji. Sisi katika eneo letu la upande wa Mungu ni watendaji, ambao roho ya kusimama kinyume na yale yanayotendeka sasa ndio yapaswa kukaa ndani yetu ili hayo yaweze kuwa. Sasa sisi tumekuwa wazungumzaji pamoja na wale wazungumzaji. Sasa ambayo hiyo sio kazi yetu. Sio kazi yetu. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wanatakiwa wabebe hizo roho ili ziweze kufanya kazi, na ndio hiyo ambayo unaona shetani anahakikisha kabisa kwamba haitawezekana na haitafaa, kwa sababu yeye anataka kushikilia kama alivyoshikilia wakati ule. Kitendo cha Ahabu kuoa mwanamke yule ambaye anaitwa Jezebeli alikuwa ama kilikuwa ni agano kati yake yeye ama katika ufalme wa Mungu sasa na ufalme ule. Kwa hiyo miungu wale wa Sidoni wakawa ndio watawala na wamiliki wa ulimwengu huu wa taifa hili, na ndio maana tunaona uharibifu mkubwa Israeli kwa kumwacha Mungu katika namna fulani. Kwa hiyo Ahabu aliuza madhabahu ya ufalme wa Mungu kwa shetani, na Ahabu akazidi kumghadhabisha Mungu. Ndio hapo naposema Ahabu alifanya kitu ambacho sicho, kilikuwa ni kibaya, kwa sababu kile alichokifanya yeye kilikuwa ni zaidi ya kile ambacho wengine walifanya. Biblia inasema kwamba akamghadhabisha. Ukisoma Wafalme wa Kwanza, japo sitasoma mimi kwa sababu ya muda, nataka nimalize. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 ni kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 33, lakini nitasoma kipande kimoja tu. Anasema, ndipo neno la Bwana, mstari wa kwanza, ndipo neno la Bwana likamjia Yehu mwana wa Hanani juu ya Baasha kusema, kwa kuwa mimi nilikuinua kutoka katika mavumbi na kukufanya uwe mkuu juu ya watu wangu. Hii ni nyingine, sorry, hii nimesoma nyingine. Anyway, yeah. 33. 33. Wacha niisome alafu tutaingia hiyo nyingine baadaye kama nitaisoma. Anasema, mimi nalikuinua kutoka katika mavumbi na kukufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nawe umeiendea njia ya Yeroboamu na kuwakosesha watu wangu Israeli, hata wanighadhibishe kwa makosa yao. Angalia, kuondoa nitawaondoa Baasha na jamaa yake, tena nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Hapa anasema na wale wengine, lakini ukisoma hii sura ya 16 iko hapa katikati, naomba nisitafute maana sikumbuki mstari gani, nilifikiri ndio hapo, lakini iko hapa katikati inayozungumzia jinsi ambavyo huyu Ahabu alivyomghadhabisha Mungu katika hilo ambalo alilolifanya la kuoa huyu mwanamke, hata ikafikia hatua ya ufalme wa Mungu ama madhabahu ya Mungu ikawa imeshikiliwa. Nataka niseme kitu hapa. Tulijifunza ya kwamba kuna madhabahu tatu. Iko madhabahu ya moyoni kwangu, mimi ni madhabahu ndani yangu ipo, na kuna madhabahu ya mahali ambapo ndo tunasimamia kufanyia kazi, na kuna madhabahu ya mbinguni. Hakuna kitu kinamuumiza Mungu wakati anapoona madhabahu ya moyoni kwangu imeibiwa na adui. Ndio hicho ambacho alikuwa anakisikia kwa Ahabu kuhusiana na manake madhabahu yangu ya moyoni ni kiti cha ufalme, ni kiti cha mfalme, ni kiti chake Bwana, ni kiti ambacho yeye, ama niseme ni makao yake yeye kukaa. Sasa inapofika mahali ambapo anatafuta kuja kukaa hapo alafu hawezi kukaa. Alikuwa anatafuta namna ya kuitawala Israeli, na alikuwa anashindwa. Maanake ilikuwa ili aweze kuitawala Israeli lazima apitie kwenye kiti, kwenye utawala, na ikawa ni ngumu kwa sababu utawala ulikuwa umekaa vibaya. Kwa hiyo ikawa ni ngumu. Kwa hiyo Ahabu akazidi kumghadhabisha Mungu wa Israeli, manake aliongeza hasira ya Mungu ikazidi, kwa sababu Jezebel alikuwa ni mwanamke aliyetolewa kuwa malkia Sidoni, kwa manake alitolewa kuzimu. Kwa hiyo huyu sasa, tukisema habari ya Jezebel, ndio kile ninachosema kwamba nafsi ya yule mama siku alitolewa akawekwa wakfu kwa ile miungu, ndio nafsi yake ilichukuliwa ikawa kuzimu. Kwa hiyo nafsi yake kuwa kuzimu ina maana sasa yule ni mtendakazi wa kule. Mahali popote akiwepo ni utendaji kazi wa giza ndio unatenda kazi. Na ndio maana alipoolewa na Ahabu, na Ahabu akiwa mfalme wa Israeli, ikawa ni utendakazi wa giza ama ni utendaji kazi wa giza ukawa unafunika na kutenda kazi mahali pale kwa sababu ya ile nguvu ya utawala aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii ndio utaona ile nguvu ya ushawishi ambayo alikuwa nayo Jezebel. Na alikuwa na nguvu sana, na ushawishi wake ulikuwa umebeba nguvu uliotokana na nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo Jezebel ilikuwa sio yeye mwenye nguvu, ila roho iliyokuwa inakaa ndani yake. Sasa ndio hiyo ambayo inasema sisi kama kanisa tunatakiwa tutambue kwamba unajua mimi hata nikajitahidi kwa namna gani siwezi, hata wewe ukijitahidi huwezi, lakini ukiruhusu sasa roho yake Mungu ikakaa ndani yako ndio utaweza sasa. Kwa hiyo kumbe kwangu mimi natakiwa kuruhusu. Na sasa mimi ninapokuwa sijaruhusu kwa sababu fulani fulani ya vitu ambavyo vimenishikilia, kwa hiyo Nabakia na nguvu ya madhabahu nyingine ikiwa inatenda kazi kwangu, na nguvu ya madhabahu ya Mungu haiwezi kutenda kazi kwangu kwa sababu haitendi kwa sababu nakuja kanisani, haitendi kwa sababu naomba, haitendi kwa sababu naabudu, inatenda kwa sababu nimeiruhusu. Na kuiruhusu si kwa kusema kwamba sasa naomba Mungu, naomba Roho yako Mtakatifu akae ndani yangu, naomba sijui zile roho zako saba zikae ndani yangu, si kwa kuomba. Omba alafu sasa kanuni zitakazofanya sasa hizo roho sasa ikae ndani yako, lazima ni ikae hapo. Na hivyo ndio tunasema sasa, kwa sababu ya nafsi zetu sisi tulio kanisa zimeshikiliwa kule, hapo ndipo mahali tunakuwa na ile tug of war, vita ya mbanano, ya kushindana na ya kushindwa. Unafika mahali unashangaa mtu wako anakuwa tu kama vile na moto wa mabua, kwamba ametoka kanisani ama kulikuwa na semina, kulikuwa na hiki, anawaka anawaka anawaka, mpe wiki mbili, wiki tatu, mwezi, pangala amedondoka pale, kwa sababu hana mwendo mrefu, kwa sababu kule anakojaribu kutembea hana uhai wa huko, hakuna uhai ndani yake juu ya huko anakotaka kutembea. Lakini kama kuna uhai ndani yake, na uhai ndani yake utatokana na roho ikaayo ndani yake. Sasa kama ndani yake kunakaa roho chafu, uhai wa kwenda mwendo mrefu siuwezi, sitauweza. Hii ndio tunasema kwamba kanisa sasa tunafika mahali, nataka nimalizie nikisema kanisa tunafika mahali ya kwamba huu ni wakati wa kutia mioyo yetu ufahamu, sio wakati wa kuhangaika na vitu vile vingine. Kuna vitu vingi tumevipoteza kwa sababu mioyo yetu ilikuwa haina ufahamu, ambayo tunaweza tukavirecover, tukavirejesha, tukavipata kwa haraka sana endapo tutatia mioyo ufahamu. Na kwa jinsi hiyo tunaweza tukafanikiwa katika kuishi sasa. Mimi nazungumza habari ya kuishi sasa kwa sababu soon, muda sio mrefu, tutashindwa kuishi sasa. Haya, wenye roboti zao washasema, wanasema kwamba muda si mrefu. Sasa hivi kuna madaktari maroboti, watu wanatibiwa na maroboti. Haya, mtu anaenda kusomea udaktari akafanya kazi wapi? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Zamani kwa kusema kwamba daktari, wow. Sije nani? Hakuna tena hizo kazi. Nani atasimama sasa? Kwa sababu wameweka maroboti yao, wamechukua uchumi wote kwenye mikono yao, ili wewe uwe mtumwa wa kuwaomba wao. Ili sasa wanapokuwekea vile vigezo vyao lazima ukubali, lazima utakubali. Lakini sasa tunataka tuishi sasa, kipindi ambacho tunatengenezewa mazingira ya kushindwa kuishi sasa. Lakini na sisi lazima tujifunze namna gani tutakavyoweza kuishi. Haya maneno mimi nasema, lakini tutakuja kuyakumbuka siku moja. Maanake hapo hapo kwenye uhalisia tunaenda kufika. Wewe angalia corona, ile ilikuwa ni testing. Angalia corona ilivyotokea. Hivi kama ingekuwa wakati ule wa corona ilikuwa ndio watu wanapokea chapa sita sita sita, mbona watumishi wengi tungeenda? Hakuna mtu angeingia mbinguni. Ni wengi walikwenda wakadunga zile nini wanaita sindano sijui ya kuzuia sijui nini. Ni wengi walienda. Kwa nini walienda? Kwa sababu nataka kwenda Marekani na siwezi kuvuka bila kuwa na cheti cha kuonyesha kwamba nimedungwa ile. Nataka kwenda sijui wapi wapi, siwezi mpaka nionyeshe kwamba mimi ni corona free, wanaita wenyewe sijui nini nini free. Sasa kile kilikuwa ni kipimo kuona kwamba mwitikio utakuwaje. Wameshauona mwitikio ni mzuri, ndio sasa unadhihirisha kwamba ni wengi wataachwa, kwa sababu sasa hivi kinachokwenda kubana sasa si corona tena, ni kitu chengine ambacho kitahusu familia, kitahusu maisha. Kile ambacho nilisema, utamuona mtoto wako hapo anakufa bila chakula, na wewe unasema kwamba mimi saa hii, acheni muhangaike tu, nendeni mkatafuta chakula vizuri sana, maana kuna siku mtu anaweza kutafuta nacho chakula, lakini mnatafuta leo, kesho kinaingia kwenye choo. Jenga maisha yako ya kiroho uweze kuwa na stamina ya kuishi sasa tunapoishi. Utaona mtoto anakosa chakula. Mimi naangalia wajukuu zangu wanaumia, alafu nawaangalia wazazi wao nasema sasa mimi sijawaelewa. Hata walipokuja juzi nikasema sasa mimi sijawaelewa, mniambie. Nyinyi ndio mnaenda kuchukua hii chapa ndio watoto wenu wale ama ni maana sielewi. Nafika mahali mimi sielewi. Mmoja ananiambia mimi pia sielewi. Sasa hakuna mtu anaelewa. Lakini ni nini kinaenda kutokea? Hicho ndicho kinachokwenda kutokea. Basi mimi nimalizie kwa kusema kwamba Tunatakiwa kuelewa kwamba kipindi tunachoishi ni gani na mimi natakiwa kufanya nini. Tumeona madhabahu ambayo Ahabu aliiuza kwa shetani, na kule alikoiuza ilienda kusababisha uharibifu katika taifa la Mungu. Na Eliya sasa, kwa sababu tunamtazama Eliya, Eliya akasimamishwa kwa maana roho iliyokuwa ndani ya Eliya ilikuwepo kwa ajili ya kupigana sasa. Kwa hiyo hii tunazungumza sasa ni vita ya kiufalme, vita ya rohoni, na vita ya rohoni inapiganwa kwa stamina ya rohoni, haipigani kwa mambo mengine. Stamina yako, uweza wako wa kusimama kwako katika roho ndio itakaokuwa stamina ama nguvu yako ya kuvuka hapo mahali ambapo unapotakiwa kuvuka. Sasa leo kama watu tukikosa kitu kidogo tunahangaika sana. Mimi sijasema tusihangaike kwamba tusifanye kazi. Lakini kuna watu bwana, ngojeeni tu. Kuna watu watatembea na miguu tokea Chalinze, watakuja Kibaha kuja kumtafuta Mungu ambaye leo wewe wakaa hapa karibu unasema sina shilingi 500 ya kuja kanisani. Mark my words, yashike maneno haya. Kuna watu watatoka Zanzibar kuja kumfuata huyu Yesu ambaye wewe shilingi 500 unasema sina. Kuna watu ambao watakuwa wako kwenye kona hiyo na ni halali yao kufuata sasa, ambaye wewe ambaye ulikuwa kwenye neema hiyo sio halali yako kufuata sasa. Lakini wale ndio watakuwa wanatafuta kile ambacho sisi tumekichezea. Neema Mungu iweze kutosha katika hicho. Sasa tunatengeneza mazingira. Eliya aliwekwa kwa ajili ya kupigana na ile roho, na sio Eliya alikuwa anapigana, ni roho iliyokuwa inatenda kazi ndani yake katika nyakati ama majira haya, katika wakati huo ndio ilikuwa inakaa ndani ya Eliya ili iweze kutimiza kusudi la Mungu la wakati huo. Acheni hizi mambo za kusema sio na upako, sio na kitu gani. Hamna, Helena ni Helena tu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sijui Frida, Frida ni Frida tu, John ni John tu. Lakini roho ikaayo ndani yake ndio inayotakiwa kusimama na kutenda kazi, mimi Helena nikiiruhusu. Na haitendi kazi kama kufanya show off, kufanya maonyesho. Inatenda kazi kwa sababu roho hiyo imeachiliwa kwa wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusudi la wakati huo ambao sasa ile roho imeachiliwa ili lile kusudi litendeke. Ndio maana unafika mahali sasa unaona kwamba Eliya alisimama kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunafahamu Eliya alikuja kumthibitisha Mungu wa Israeli. Wewe umeokoka ili umthibitishe Mungu gani? Ndio swali letu sasa leo. Mimi nimeokoka ili nimthibitishe Mungu gani? Utaweza kumthibitisha Mungu huyo kutokana na ile roho ikaayo ndani yako. Kwa hiyo sasa hivi sio kuitafuta nguvu. Jamani, sisemi tusiombe, tunaomba tena, tunaomba sana. Lakini sasa hivi tunataka roho wa Mungu akae ndani yetu. Tuende mwendo mrefu. Hatutaki kwenda tuangukie hapo, alafu tuanze kuokota tena, jamani yeye njooni mniokote hapa. Hapana. Tunataka kuanza safari na kwenda, kwa sababu majira ambayo tunayokwenda nayo sasa si rafiki. Kwa hiyo nitaweza tu kumdhihirisha Mungu huyo kutokana na ile roho ikaayo ndani yangu, maana nikiruhusu iwe hai na itende kazi, taweza kumdhihirisha yeye akaaye ndani yako. Mtaweza kumdhihirisha yeye akaaye ndani yako. Tulikimalizia kwa kusema kanisa, tumeona kwa udhihirisho tumeshindwa kumdhihirisha yeye akaaye ndani yetu, kwa sababu yeye tunaifikiri anakaa ndani yetu, kumbe hakai ndani yetu. Sio kwamba akae ndani yako. Hakuna mahali Yesu anakaa akakosa kutaka kudhihirishwa. Anapokaa ndio anataka mimi nimdhihirishe, na hiyo ndio kanuni, na hiyo ndio anataka. Sasa inapofika mahali hawezi kudhihirishwa, ni kwa sababu hakai ndani yako. Mtakuja kunielewa tu, msije mkasema kwamba kwa hiyo anatuambia nini? Anatuambia hatujaokoka. Mimi sijasema mtu hajaokoka, kwa sababu wewe unasema umeokoka, umeokoka. Mimi nazungumza hatua ya baada ya wewe kuokoka. Ulimruhusu nani akae ndani yako? Unaweza kuwa uliokoka, lakini baada ya kuokoka ukamruhusu shetani akakaa. Kwa hiyo hizo ndio hatua nyingine ambazo leo ndio tuna battle nazo. Leo tunashindana nazo, tunapigana, tunashindwa katika kile tunachotakiwa. Eliya alifika mahali Ahabu walikuwa wanamtafuta wamuue, na katika kutafuta kumuua, Eliya alifunga mvua. Kwa hiyo alitaabisha ulimwengu ule wa wakati huo, kisema nyinyi mmemkataa Mungu na hamtapata mvua. Na haikupatikana mvua mpaka baada ya miaka 3.
Na baada ya miaka 3 Obadia alipoenda kukutana na Eliya akiwa kwenye shughuli zake, yeye aliwaficha manabii wengine akawa anawalisha kwa siri, maana walikuwa wanatafutwa wauawe, na Eliya ndo alikuwa wanted na kalamu nyekundu. Obadia akamwambia, wewe huku mambo yameharibika hivi, na Obadia anatumwa aende akatafute ni wapi kwenye pita kila mahali kwenye nchi hii, uangalie ni wapi kuna chemchemi ya maji angalau tuokoe, maana hamna maji. Obadia akamwambia, wewe kumbe upo wewe? Akasema yeye nipo. Unasemaje? Nani? Eliya akamwambia Obadia, nenda akamwambia Ahabu kwamba mimi nipo. Akamwambia usinitafutie kifo, maana Ahabu akijua kwamba upo utanitafutia mimi shida, maana nitaonekana kwamba mimi nilikuficha, kwa sababu manabii wengine nimewaficha. Walikuwa manabii 100, alikuwa anawalisha yeye. Angalia, huyu ni mtumishi wa Mungu, kimya kimya. Lakini Eliya na Bwana kama amemtokea Eliya akamwambia Eliya, nenda sasa kajionyeshe kwa Ahabu. Kwa sababu gani? Kile kipimo changu cha kuwatengeneza waweze kuelewa kwamba mimi ni Mungu kimemalizika. Nenda kajionyeshe kwake. Yaani wakati wako umefika. Eliya ndo akamwambia Obadia, nenda akamwambia Ahabu, nipo leo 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 nakuja kukutana na yeye. Na Eliya akafika pale. Nani Ahabu alikuwa anatafuta kumuua, lakini alipomuona Eliya aliona kama mkombozi. Akimwambia, wewe mbona umetutaabisha hivi? Wewe mtaabishaji umetutaabisha miaka 3. Eliya akamwambia, si mimi nimetaabisha, ni wewe. Wewe ndio uliyeingia agano na miungu. Wewe ndio umetaabisha taifa la Israeli. Wewe ndio umesababisha hata nguvu ya Mungu inashindikana, kwa sababu kiti cha shetani ndio kimekaa kwenye madhabahu. Eliya ndio anamwambia sasa, nenda kanikusanyie watu. Mfalme anapewa oda, agizo na Eliya aliyebeba nguvu na ile roho ikaa ndani yake kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu. Anampa agizo Ahabu, kanikusanyie watu, nataka nimdhihirishe na kumthibitisha Mungu wa Israeli. Akaenda akakusanyiwa watu na watu wakaletwa pale. Ndio ile sarakasi ikatokea ya ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Watu wale wakasimama walikuwa wanaamini ya kwamba miungu yao ndio miungu, ili waweze kumthibitisha, lakini hakuthibitika yule Mungu. Lakini Eliya aliposimama alimthibitisha Mungu. Unafikiri ni nini kilifanya kile? Ni kwa sababu kuna mtu alikubali kuibeba roho ya wakati, roho ambayo inaweza ikasimama kwa wakati, na roho hiyo ikikaa ndani yako inaondoa haya ya uso. Na waambiaga darasani, mkavae miwani ya mbao. Juzi Rambo alimvalia mmoja miwani ya mbao, akaniambia tumemvalia miwani ya mbao, tukasema naye ana kwa ana, nikasema sawa kabisa. Hiyo ndiyo roho inayokaa ndani yetu kumdhihirisha na kumthibitisha Mungu. Na Mungu hatendi kwa sababu Elena amesema, anatenda kwa sababu ya ile roho ikaayo ndani yangu, mimi nimeiruhusu. Kwa hiyo kinywa changu kikitamka kinatoka na moto, kinywa changu kikitamka kinatoka na nguvu, kinywa changu kikitamka kinatoka na uponyaji, kinywa changu kitoka kinatoka na uzima, kwa sababu uzima ndo wakaa ndani yangu. Hatusimame. Kuanzia leo usitamani kuwa kama yeyote. Kila mmoja nikikupa habari zake hapa, kina Yeremia na kina nani, huwezi kuwatamani. Lakini tamani kitu kimoja tu, roho iliyokuwa inakaa ndani yao. Hiyo ndio mimi nataka uipate ili uweze kuelewa, kwa sababu Mungu anatenda kazi kwa sababu roho wake anakaa ndani ya watu. Eliya alimbeba yule roho akakaa ndani yake, na mfalme Ahabu aliinua mikono na Eliya akawachinja wanabii wote. Unawezaje kusimama mahali ambapo Mungu haabudiwi, mahali palipobeba uchafu, na wewe ukasimama ukadhihirisha kile kimoja ambacho kila mmoja aliyeko mahali pale amekikataa? Kila mmoja anasema hiki sicho, lakini ukasema hiki ndicho, na uweza wa udhihirisho juu ya kitu hicho ukawa ndani yako, ukawa na wewe ukaweza kudhihirisha. Hao ndio watumishi Mungu anataka kutembea nao sasa.
Nje, nani anaweza kusimama mahali ambapo uharibifu umeanikwa nje hadharani? Lazima awepo mtu ambaye Mungu aliangalia, akamwangalia Nuhu, akaangalia kwenye lineage ya Nuhu, hakuna mtu aliyelala na mnyama, hakuna mtu aliyelala na pepo na majini. Lineage yake, ukoo wake ni msafi. Kwa hiyo akaona hapa pana mtu nayeweza kuweka roho yangu ndani yake, na ikaishi, ikadhihirisha, ikathibitisha uweza wangu katika kizazi hichi cha kuangamia. Nuhu akaanzisha kizazi kipya. Wewe unaweza kuanzisha kizazi kipya, kizazi ambacho kimefutika. Tuna wokovu usiokuwa na PO box. Tuna wokovu usiojulikana ulitokea. Kwanza mimi hata sijui ulitokea wapi wokovu tulionao. Maana wokovu sio huo tulionao. Wokovu umebeba sura nyingine Bwana. Wokovu umebeba sura nyingine. Wokovu umebeba uweza wa kifalme wa Mungu ambayo tunamwona Elia alibeba uweza huu. Ninatamani na wewe ukabebe uweza huu. Kwa uweza wake Mungu, kwa mamlaka yake Mungu, ukatembee mahali utakapokuwepo, kila mtu akajua kwamba kuna mtu wa Mungu yuko mahali hapa. Hata kama wataficha kwa namna gani, hata kama watakugandamiza kwa namna gani, lakini kila mtu itafika mahali Bwana atakuinua, kwa sababu sio wewe unajiinua. Roho wa Mungu hawezi kuwekwa chini. Roho wa Mungu yeye anakaa juu, na yeye ndiye atakayeinuka, na akiinuka na wewe umeinuka. Sakaramashandara masa robo seke ya mashanda. Leo kila mtu anataka kujiinua mwenyewe. Achana na hayo wewe. Taka roho iliyokaa ndani ya Elia ikae ndani yako. Huyo roho atakuinua wewe Bwana. Atainuka mwenyewe. Akiinuka mwenyewe unainuliwa wewe. Sakara mashanda ramasai. Tawale, tawala, tawala Baba. Yeah. Yeah.
Katika maisha yetu ikajulikane, katika utumishi wetu ikajulikane, katika kila kitu, katika kuishi kwetu ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu wetu. Asakara mashandara masaya roboseke ya mashandara yeah. Yeah. Hey, hey, hey. Oh, tawala Yesu, tawala maisha yetu Bwana, tawala. Leo tunayaachilia maisha yetu, kila mmoja amemimina moyo wake mbele zako Bwana, kila mmoja anapaza sauti yake mbele zako Bwana. Tunataka uwe ukafanyike kuwa Bwana katika ukamilifu wako, katika maisha yetu, katika utumishi wetu ambayo tutasimama nao katika nyakati hizi. Baba, tumekuwa na maswali mengi kwa sababu hatuna uhakika, lakini Eliya alikuwa na uhakika na wewe. Ndipo alipotamka ya kwamba hakutanyesha mvua, alijua kwamba wewe Bwana utafanya. Tujengee uhakika huo Bwana, ili kila tukutamka neno na ikawe Bwana. Tunaomba Bwana, ninaomba ile roho ya wakati huu ya mtumishi wako aliyokaa ndani yake Eliya ikatende kazi ndani yetu Baba, ukaiachilie sasa, ukaiachilie Bwana, ukaiachilie Bwana. Sakara mashandara basea yoroboseke ya Baba. Tawala Bwana, tawala. Ni wakati wako sasa wa kusimamisha ufalme wako, maana karibu nakuja kuchukua kanisa lako. Tunaomba katupe neema hiyo, tusibaki tunashangaa shangaa. Tujalie neema hiyo ya kusimama, kwa sababu umetujulisha kweli yako, namna ya utendaji wako na jinsi utakavyotenda kazi katika nyakati hizi. Najiweka wakfu na kabidhi watumishi wako, kundi lako na mikononi mwako Bwana, ukajitukuze. Asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Tawala Bwana.
Sakara mashandara masaya yoroboseke baba osakara mashandara masaya. Asante Bwana Yesu, nashukuru kwa operation fupi uliyofanya kwetu leo. Asante kwa ajili ya malaika zako ambao walikuwa kazini na wameweza kutenda kwa utukufu wako. Baba, tujalie neema ya kuweza kutunza yale ambayo Bwana umeyafanya kwetu leo, ili tukawe vyombo vya heshima mbele zako vitakavyokuwakilisha wewe katika utumishi wetu mkuu ambao Bwana